Kweli mheshimiwa, mimi ni msafirishaji wa miaka mingi sana, lakini tumekuwa tukitozwa ushuru kwenye stendi mbalimbali, lakini kinachofanyika hapa Bomang'ombe sicho, kwa sababu hata kama gari ya mtu haijalipa ushuru, lakini mawakala wao wanaendaga wanalipa. Huyu bwana amekuwa akiwafungia watu magari huku ndani, anasema kwamba ni wrong parking, lakini si akionaga wrong parking ya nani ya stendi, ukienda kule ameitoza faini ya shilingi milioni 1. Wameitoza faini ya shilingi milioni 1. Mimi mwenyewe gari yangu iliwahi kufungiwa hapo, nikampigia simu nikamuuliza shida ni nini, akaniambia kwamba gari imekaa wrong parking. Kwa kweli sisi tunachoomba, huyu mzabuni hapa ndani hatufai, ananyanyasa sana watu. Mimi natamka na yeye mwenyewe akiwa anasikia, kwa sababu.
Tulikuwa tunaomba mheshimiwa,
Hili jambo likoje?
Mheshimiwa DC,
Kumekuwa na malalamiko ya mara kwa mara, na toka nimefika hapa wamekuja viongozi wa stendi, viongozi wa haisi, viongozi wa mabasi, Costa na Noah, wakaja kulalamika kwamba utaratibu unaotumika katika kuchukua ushuru unatumia nguvu kubwa, wakati mwingine unawatoza watu faini ambayo ni kinyume na taratibu na hata sheria yenyewe inavyosema.
Mheshimiwa DC,
Sasa hili limekuwaje, limekaaje? Hii gari mliikamata lini?
hii gari ilikamatwa toka juzi. Mheshimiwa DC, gari ilipita juzi hapa asubuhi.
Sogeza maiki.
Mheshimiwa DC, gari juzi ilitoka Mwanza kwenda Moshi. Nilikuwa nimeikamatia pale checkpoint. Mahali kuna kibao kikubwa kimekataza kushusha wala kupakia. Hii gari baada ya kuikamata pale nikaagiza ipeleke abiria, ikirudi kesho asubuhi ilipe faini. Basi tukawa tumeongea na jeti wangu Mwanza
Haya, hii gari inaenda wapi? Hapa ilikamatwa saa ngapi?
saa 12:30.
Saa 12:30. Saa 12:30 mliwasiliana na wakala
No, mimi ndio wakala.
huyu ambaye anasimamia.
Alikuja na gari, nilimwagiza aje mwenyewe na gari yake.
Kwa baada ya nyinyi kukutana mlishindwa kuiruhusu hii gari, wakaendelea na safari Mwanza, alafu nyinyi mkabaki na huyu.
Tulichokuwa tumekifanya mimi na huyu bwana, ilikuwa tuwasiliane mimi na huyu kwa sababu kulikuwa na kesi nyingine ya trafiki, afu alikuwa alikuwa hajafika akasema mpaka afike
Ndio nasemaje? Kesi ya msingi ni ishu ya kukwepa ushuru, na wewe ndio uliowakamata.
ushuru. Ndio.
Humu ndani kuna raia wanaenda Mwanza, walitakiwa waondoke saa 12:30,
Mwanza na nusu ile.
sasa hivi ni saa 2 na kwenda na nusu.
Na nusu.
Kwa nini mlishindwa nini kumshikilia huyu na yeye ana gari, mkaondoka naye mkaenda mkafuata taratibu zingine mkaendelea kushikilia wananchi?
Ndio tulikuwa tuna maongezi naye hivi sasa hivi tulikuwa tumepata majibu.
Maongezi yanachukua muda gani?
Huyu
Maongezi yanachukua muda gani?
Mheshimiwa DC, huyu alikuwa
Hapa ndani, jambo la kwanza ni marufuku kuwazuia wananchi mtu amelipa nauli yake, mtu ametimiza wajibu wake. Chukulieni hatua wenye mabasi. Kama dereva kakimbia, mwenye basi wakala sikaja, simumshikilie huyu. Mnaishikiliaje wananchi hawa ambao hawana kosa lolote?
Mheshimiwa DC, sheria inatukataza kumkamata.
Sheria hiyo inosema uchukue milioni 1, niambie ni shilingi ngapi? Sheria ambayo imekwambia faini shilingi ngapi? Ushuru.
Inaanza shilingi 50,000.
Ushuru ni shilingi ngapi?
Shilingi 50,000 au shilingi 2,000.
Ushuru ni shilingi ngapi? 2,000. Sasa ukawashikilia wananchi zaidi ya 50 na 60 kwa shilingi kwa ajili ya huyu mtu mmoja ambaye wewe ungechukua ungemsimamia huyu, angekulipa 2,000 au huyu 50,000 ambayo sheria inataka. Unaniambia sheria hairuhusu. Sheria inakuruhusu vipi wewe kuwashikilia hao? Ni sheria gani inakuruhusu kuwashikilia hao? Haya, niambie tuchangue kwenye sheria inayokupa wewe mamlaka ya kusimamia hii stendi. Ni sheria gani iliyokupa mamlaka wewe ya kukamata na kuwazuia wananchi wasisafiri?
Hamna kwa kweli. Ni gari tu.
Sasa hao wananchi nyinyi bwana, wewe unatuletea shida. Sikiliza, mimi sitaki malalamiko haya ya kuhusu kelele kelele hapa. Sawa bwana.
Sawa.
Kama umeshindwa kutumia utaratibu wa kisheria kuisimamia hii stendi, mara moja tutafute mtu mwingine.
Na nataka wafanyabiashara mnielewe, hakuna ambaye hapaswi kulipa ushuru, na mnisikilize vizuri. Hakuna ambaye ana mamlaka ya kuto kulipa ushuru anapoingia stendi. Hakuna hiyo excuse. Na ushuru ni 2000. Kwa nini uchague kuto kulipa 2000 ukalipe 50,000? Hivi kuna basi gani hapa linakosa 2000? Tuzungumze katika hali ya kawaida, basi gani linakosa 2000 huko linapotoka? Kwa nini asiingie ndani? Yaani ana sababu gani ya kuto kuingia ndani? Tusaidiane nyinyi nyote. Basi linatakiwa kuingia stendi.